Huo sio ukuaji wa jamii. Hiyo ni roho mbaya tu ya kutaka kuishi wenyewe.
Afu dogo unadharau sana. Yaani sijui unajikuta nani. Mimi nakwambia nisaidie kipande cha bange afu unanicheka. Mimi nikueleweje? Unanipa bange unipi bange?
Mkifanya kama nilivyoagiza, mgonjwa wenu atapona kwa haraka sana.
Ha? Wewe si nimekuamsha usiku? Hivi ni mwanamke wa aina gani? Kila mwezi unanitia hasara. Mimi ni wa kununuaga magodoro mpaka oya, sitaki maelezo. Ondoka hapa kwangu. Kwangu nani anakuambia kwangu ni sehemu ya kulelea vikojozi? Naishi na mwanamke au naishi na mtoto mdogo? Si bora niishi na mtoto mdogo ndani kwangu.
Mke wangu. Mke wangu. Vipi, mbona uko hapa? Mimi nikajua tayari umeshafika nyumbani. Na mbona uko hapa? Na uko chini ya mti na unalia, kuna nini?
Kuna wadada nimekutana nao njiani, wamenidhihaki na kunicheka, wananiita mimi ng'onda.
Mke wangu, pole sana. Nafahamu jinsi gani unavyojisikia vibaya. Lakini wao si kitu kwako. Hata wazungumze nini juu yako. Wewe jua kuwa mimi nakupenda sana. Na mimi niko upande wako kila wakati. Kila muda nitakuwa upande wako. Sitoruhusu hata mara moja kukua peke yako. Usijali mke wangu, sawa? Hili litakuisha tu. Na maisha mengine yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo usijali, sawa? Usilie. Tuondoke.
Nimeshakata na tamaa, siwezi tena kupona huruma. Kama madawa yote nishatumia, lakini bado sijapona. Mpaka nakufuru Mungu kwa ya mateso, hadi naona bora kujiua kuliko kila siku tufedhea.
Kaka Mgaya. Kaka Mgaya.
Makubwa. Madogo ana nafuu. Hivi nyie komlis kuondoka kwangu nimefariki au? Sasa kwa taarifa yenu, nimerudi mama mwenye nyumba. Kawape taarifa wewe na wenzio. Ya ulimwengu si ya Mungu, ya nyumbani kwangu ya kwangu mimi.
Wifi bwana.
Wifi bwana, muone vile. Ukicheka unalia, ukilia kama unataka kufa. Leo. Hey, mwangalie huyo. Ukitembea kama unarudi, ukirudi kama unaanguka. Mwana sura surambi, we sura kaa utambi.
Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema. Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema, dailema.
Mmetokea wapi jamani?
Ah, shemeji. Tuondoka kwenye mizunguko tu huko mara moja.
Mnaendeleaje lakini?
Mwenyezi Mungu anasaidia, alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Nashukuru kama mnaendelea vizuri.
Nimetoka nyumbani kwenu hapo nimewakosa. Nimewakuta ndugu zenu. Sijajua mmewalea vipi wadogo zenu. Wameninyali kama mimi na wao tuna ugomvi. Sijui mdogo wangu alikuwa anaishi nao vipi. Imenisikitisha sana. Lakini hayana umuhimu kwa sababu ni vijana hao. Cha msingi nilikuwa nimekuja kwenu kuwaletea kodi yenu. Niliwaahidi nitawapa hela ya kodi, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kuwaletea mzigo wenu hapa. Mimi naombeni mkapange na mpambanie ndoa yenu. Hakuna maisha bila changamoto. Kikubwa tu hakikisha furaha ya mdogo wangu. Hilo ndo muhimu zaidi kwenye maisha yangu. Nafanya yote kwa sababu nawapenda wote, ni wadogo zangu.
Kwanza shemeji, mimi nishukuru tu, niseme asante kwa hichi kidogo ambacho umetupatia, na Mwenyezi Mungu aende akaongeze pale ambapo pamepungua. Na kuhusu hao ndugu zangu, yaani Mwenyezi Mungu ndo anayejua kama tunaishi nao vipi. Yaani tunavumilia sana, lakini mwisho wa siku huwa mpaka tunachoka yani sasa. Yaani mpaka tunaamua kufanya hivi. Yaani tumechoka yani shemeji. Mimi nikwambie tu, ipo siku Mwenyezi Mungu atawafunza kwamba kuna umuhimu wa ndugu, na ndipo atakapokuja kujua umuhimu wangu ni nini. Mimi niseme tu shemeji, asante, nashukuru sana.
Sandra mdogo wangu,
Abe dada.
nenda kaipambanie ndoa yako. Hakikisha unakuwa mvumilivu na unamtunza mume wako.
Nimekuelewa dada, asante.
Haya. Basi shem, bye.
Ah, shemeji.
Haya.
Sanipende nani, anipende nani, angalau hata ndugu wa mume wananichukia oe. Kila siku mimi hata usingizi sipati, silali, silali, oh yeah.
Shoga yangu, naona usiyempenda kaja.
Mimi nashindwa kuelewa hata imekuwaje amerudi.
Hivi hapa ndani patakalika kweli kwa staili hiyo?
Walai kaka yetu amerogwa.
Yaani yule mwanamke ni mchawi na nyie mlikuwa mnakataa. Sasa safari hii mmejionea kwa macho yenu na uchawi.
Karudi nasikia.
Karudi ndio.
Jamani, inabidi tuwe makini na yule mwanamke. Yule mwanamke ni mchawi. Kama wewe unavyopenda kula kula vyakula ovyo ovyo, jiangalie sana kaka.
Wewe kuwa na heshima. Tena kuwa na heshima kweli kweli. Haya masuala kuzoeana kukaa karibu isiwe shida sawa ukanivunjia heshima. Wewe nani kwamba mimi napenda kula? Au ukinipa chakula nikila ndo napenda kula? Sina kula kwa sababu ndo nitakula tule. Wewe vipi wewe?
Ndio anakwambia ukweli, ndio tabia yako hiyo, unapenda kula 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 ovyo. Sasa nenda ulogwe, ndio akili zako zitakukaa vizuri.
Haya masuala nitakuwa tuangalie. Famasia anaweza akakuletea chakula akatia sumu ndani. Kaka kashalogwa. Sisi tunatiliwa sumu tunakufa. Mali anabaki nazo yeye, tipwa tipwa ile mbui anabaki na mali. Kuna kwa hamna maana ya sisi kwa wenye familia sasa.
Yaani mimi mpaka naogopa kuingia mule ndani. Yaani yule mwanamke ni mchawi na uchawi wake sio uchawi wa kitoto. Jamani, tuweni makini nawaambia.
Sio kitoto. Na wewe Matilda ungeutumia huu uchawi katika elimu ukatoboa, tungekuwa tunafaidi. Sasa unashangaa mwenzio kutumia uchawi kwa mwanaume, unashangaa nini? Ungeutumia nawe katika elimu tuone.
Sasa kaka, swala la uchawi na elimu vinaingiliana vipi?
Wewe huoni kama vinaingiliana? Tena vinaingiliana kweli kweli. Yaani vinaingiliana kwa kiwango cha flyover. Kwa
Yaani kaka unapenda sana kuharibu mada wewe.
Gwiji hilo.
hii tipo tipo hiyo.
Kwani ikamba jamani, mbona mjanika nguo alafu mbona kama imelegea fulani?
Swala kamba niacheni nizuge nayo mimi. Wewe tafuta na namna ya kupita. Hii kamba niacheni mimi nizuge nayo, nilifanya naifunga hapa usiniharibie. Tafuta engo yako. Engo yangu ya kamba. Hiyo kamba achana nayo, kamba ya kwangu.
Nancy, mimi ngoja tu niende ndani.
Shemu kama shemu. Shemu yake. Tupo hapa.
Hivi una mpango gani na nyumba yako shoga yangu? Umekaa kwenu umetulia, umerelax mwenyewe. Unaanzaje? Mimi nipo kwangu nimetulia, nimerudi watu wote midomo ameshona shwa. Nani alisema Manyema anachika kizembe shoga yangu? Uendelea kukaa tu huko kwako, una relax. Unaachaje ndoa kizembe? Unamwachaje mwanaume kihivo hivyo wewe? We, kauli mbiu tuliongea inasemaje? Bendera chuma, mlingoti chuma. Hey, chelewa chelewa shoga yangu, utakuta mwali sio wako. Mimi siachi kizembe.
Silalagi na deni.
Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema.
Inuka. Inuka. Unavuta bangi.
Hapana kaka.
Yes. Mbona unatuangusha? Eh? Wewe ndio mdogo wetu tunakutegemea. Leo umeanza kuingia kwenye mihadarati. Eh? Huo ndio mfumo uliochagua. Tunakupeleka shule. Tangu ulipomaliza form 4 una habari uhitaji masuala ya shule. Yaani siku zote nilikuwa nambishia Butua. Eh? Siku zote nilifikiri labda wewe wanakusingizia. Na huyu ndugu yako tumeuza mashamba yetu, ameitia familia umaskini, alichotuletea ndo kile. Tunaegeza kukutegemea wewe na tunakutarajia ufanye makubwa katika familia yetu, unatuzalishia hili jambo, si ndio?
Kaka nisamehe. Hapana. Hapana kaka.
Hii familia mbona ina wingu sana? Wingu limetanda kwenye familia yetu.
Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema. Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema.